Waziri Nape amezungumza hapa kuhusu watu kama kina Samatta walivyoletea sifa nchi, na sio hivyo tu, michezo ni mingi na ni lazima tusapoti michezo yote, lakini mchezo ambao Watanzania wanaupenda zaidi kuliko michezo yote ni soka. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba hii kuanzia neno la kwanza mpaka neno la mwisho halina neno Taifa Stars. Waziri ana picha kwenye kurasa 4 za hotuba yake. Hakuna hata picha moja inayohusu soka. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi ujao Taifa Stars inacheza na Egypt hapa Tanzania, ambapo sisi kwenye kundi letu ndio tumebakia na mechi mbili, na zote ni timu hizo against sisi. Egypt against sisi, Nigeria against sisi. Tukishinda mechi ya nyumbani mwezi ujao tarehe 5 au tarehe 6, mechi ya ugenini ya Lagos ni mechi ya kumaliza ratiba. Hotuba hii ya waziri haina hata kuwawish mafanikio Taifa Stars. Tunakuwaje taifa mahiri la michezo? Mheshimiwa Nape, hata timu yako ya Yanga imeshinda juzi dhidi ya Angola, umeshindwa kuwasapoti huko, ambapo wakienda Angola kucheza wakifanikiwa wataingia raundi ya pili. Na Jerry Muro ameshaanza kututisha watapata hela sijui na nini. Hata iwe nini, hata mshinde namna gani, timu ya kimataifa ni Simba tu. Ving'amuzi peke yake vikiwekewa fedha kidogo, hata shilingi 500 tu, vinaendesha TBC, na tutakuwa na hata TBC Bunge tukaangalia bila shida yoyote. Kwa nini hamui innovative Nape? Wewe ni kijana, unatia aibu vijana wenzako. Wewe ukifanikiwa kwenye majukumu yako, ndio na sisi wengine tutatembea kifua mbele, tutataka majukumu zaidi, kwa sababu tutaonyesha vijana wanafanya vizuri. Brother, be innovative. Tufanye kazi, tuifanye TBC iwe kama BBC, iwe public broadcaster. Wala tutagombana tena, wala tutakuwa na masuala ya bajeti hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii ukifungua redio zetu, ukifungua TV zetu zote binafsi na za public, ni nyimbo za nje. Nyimbo za nje. Lakini nyinyi mnasafiri, mkienda nchi za watu kuna limit. Leo ukienda Lagos husikii nyimbo za Diamond kama yuko Diamond peke yake. Lazima Diamond na Davido wamepiga pamoja ndio utazisikia. Wana promote wasanii wao. Sisi hapa si ni ulimbukeni wa ukoloni haujatoka baada ya miaka 50. Nape, hili liko kwako hili. Unataka kuwatetea wasanii, unataka kuwalinda wasanii, hili wala uhitaji kubadilisha sheria. Content, kanuni za content ziko chini ya waziri. Toa kanuni, TCRA wazibariki, 80% ya nyimbo zinazopigwa kwenye redio zetu na TV zetu sio za wasanii wetu.